George, unasikia tambo za watani. Watani wanatamba, wewe bado utabaki kuwa mnyonge. Amekupiga kwa rekodi zake ni mara 4 mfululizo na hii anaenda kuthibitisha mara 5 mfululizo. Unaiangalia vipi mchezo wa kesho kutwa?
Kwanza napenda kusema tusikae kwa mazoea. Ile ni dabi. Ikishasema dabi ina maana aliojiandaa vizuri ndo anapata matokeo. Na sisi kama Simba tunaweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri. Hatukubali kufungwa mara tano. Kwa hiyo mchezo wa kesho kutwa lolote linatokea, lakini tumejipanga vizuri Simba kwamba kupindua meza.
Rekodi ya wachezaji ambao wameifunga Simba kwenye kikosi cha Yanga iko kubwa mpaka inatisha. Haikuogopeshi kuona kwamba dabi hii unakwenda kupoteza?
Hakuna hivyo. Yaani siogope hata kidogo. Kwa sababu hata Simba wakati inaanza wachambuzi wengi walinyima nafasi Simba. Lakini angalia kilichoenda kutokea kwenye pitch. Mapinduzi yamebadilika. Tulivyoanza na falsafa yetu kwamba tunatengeneza timu, lakini sasa hivi kinachokuja kwamba tunawania ubingwa. Ndio maana nakwambia kwamba mechi itakuwa ngumu na tumejiandaa kupata matokeo.
Kauli mbiu hiyo ya wewe kutengeneza timu imebadilika au bado unatengeneza timu?
Imebadilika. Sisi tunatengeneza timu, ila wao wanatuongelea tunataka ubingwa, lakini sisi bado tunatengeneza timu.
Kutengeneza timu kwako huko una uhakika utakwenda kushindana kuweka ushindani dhidi ya Yanga kama bado unatengeneza timu?
Sisi tunataka fair, ichezeke fair, tunawafunga zaidi ya goli 2 au 3. Hiki mimi nakwambia. Yaani ikichezeka fair, na imani sana na refa aliochaguliwa Nderajige, na imani naye kubwa sana, ni refa mzuri. Naamini atakuwa fair. Tunawafunga zaidi ya goli 2 3. Hawana wale wachezaji wao hawana uwezo wa kuzuia pesa ya wachezaji wa Simba mbele.
Azam wamekutoa makamasi lakini.
Ndio naweza kusema ndo mechi bora, na wewe mwenyewe umeuona mechi ile jinsi ilivyokuwa, haina makando kando, umechezwa mpira umeonekana, sio kama umetoa makamasi, tumetoa na makamasi. Mpira umepigika, haina kando kando, hujasikia kusimamishwa refa, hujasikia nini, umepigika mpira kwenye pichi. Sasa sisi naomba refa awe fair, hawana uwezo huo, naenda kuwafunga.
Mimi nikushukuru, tukutane baada ya dakika 90.
Asante.